Akisoma risala ya mkoa huo katika hafla ya makabidhiano ya mwenge huo wa uhuru, katibu tawala wa mkoa wa Kusini Unguja ndugu Ali Salum Mshenga amesema jumla ya miradi 12 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 ilikaguliwa na kuwekewa mawe ya msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wakati mwenge ukikimbizwa katika mkoa huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akishirikiana na wenzake watano walipata fursa ya kushiriki katika uzinduzi, uwekaji wa mawe ya msingi, kupanda miti na kufungua miradi mbalimbali kwa nia ya kuleta maendeleo katika mkoa wetu.
Kiongozi wa mbio za mwenge ndugu George Jackson Mbijima akitoa salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa wananchi amewasisitiza vijana kuachana na vitendo vya utumiaji wa dawa za kulevya ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaathiri jamii na nguvu kazi ya taifa.
Sehemu kubwa, idadi kubwa ya wananchi, shughuli yao kubwa ni kilimo na ufugaji.
Aidha, amewataka wazazi na walezi kuwa makini katika malezi na kufuatilia kwa karibu nyenendo za watoto wao sambamba na kutovifumbia macho vitendo vya unyanyasaji. Wakati huo huo, mwenge huo wa uhuru umepokelewa katika mkoa wa Kaskazini Unguja na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Juma Kassim Tindwa Kilombero, ambapo miradi mbalimbali ya kimaendeleo imezinduliwa. Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa ndugu George Jackson Mbijima amepata fursa ya kufunga mafunzo ya wakulima na wafugaji wilaya Kaskazini A na kuwataka vijana kujiendeleza katika kilimo na ufugaji ili kujikwamua na tatizo la ajira. Katika mbio hizo, miradi iliyozinduliwa ni mabaraza ya vijana, vikundi vinane vya visanduku, klabu ya lugha za kigeni katika skuli ya Gamba, pamoja na kuweka jiwe la msingi la banda la maabara skuli ya Kibeni. Mwenge huo utaendelea na mbio zake kesho wilaya Kaskazini B. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Osman.